Leo nawaletea content ya chap chap, na hii imekuwa inspired na tukio lililotokea jana kwa jirani yangu hapa ninapoishi. Niwape disclaimer kidogo, kama jirani atakuja kuona content hii nahisi hatopendezwa nayo, lakini I don't care kwa sasa, kwa sababu nahisi nikishare kwenu itapata somo kwa watu wote, hata wengine wanaweza wakajifunza kutokana na tukio hili. Jirani yangu amevunja mlango siku ya jana usiku. Kwa nini? Kwa sababu amepoteza funguo, hakuweza kuingia ndani, na the best option alipoona yeye ni kuvunja kitasa chake ili kuingia ndani. Kwa hiyo leo nahisi atakuwa na gharama za kuingia kutafuta kitasa kipya ili auweke mlango wake sawa. Ni kosa kubwa sana kuchukua funguo za ziada, spare keys, ukaziweka ndani afu ukafunga mlango ukaondoka na funguo moja. Maana ya funguo za ziada hapa inakuwa haipo. Funguo za ziada usiweke ndani ukafunga mlango, zitakosa kazi yake ya uziada. Spare keys zinatakiwa zikae wapi? Hilo swali nakupa wewe, naomba majibu. Where should we keep spare keys? Hizi ndio sehemu tatu ambazo hutakiwi wewe funguo zako za ziada, spare keys, kuziweka. Usiache funguo za ziada ndani, hilo ni kosa kubwa. La pili, usitembee na funguo zote za mlango wako, yaani funguo zote zote mbili, tatu, zote unatembea nazo, haipendezi. Tatu, usiweke sehemu ambazo ni vulnerable. Wengi tunapenda kuweka chini ya busati, wengine wanaweka juu ya mlango, si chini ya ua, chini ya jiwe. Hizi ni sehemu ambazo hutakiwi funguo za ziada kuweka. Mtu yote anaweza akachukua akaingia ndani kwako, kitu ambacho kibaya. Ila nawaambia leo, sehemu pekee salama ya kuweka funguo ni kumpa funguo za ziada mtu ambaye unamwamini. Baki na funguo yako moja, funguo za ziada mpatie mtu ambaye unamwamini. Hii itakurahisishia wewe kupata access ya mlango wako, kufuli yako, kitasa chako, endapo kama utapoteza ile main key. Hizi spare keys utazikuta kwa mtu ambaye unamwamini. Unaweza kumwachia jirani kama unamwamini, unaweza kumpa best friend wako. Funguo zako za ziada zinapata kukaa sehemu salama kwa mtu ambaye unamwamini. Ni uzembe, ujinga, kutokuwa na umakini kwa kuweka funguo za ziada ndani afu ukafunga mlango. Sasa zina kazi gani?